Semaji, mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Uko vizuri ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mazoezi umeacha sasa hivi?
Wiki mbili hizi sijafanya tangu tumekwenda Zanzibar, tangu nimekwenda mapumziko nyumbani sijafanya kama mwezi fulani hivi sijafanya.
Au tangu tulivyomnywa mtu pale KMC na ndo ukaachaga kabisa?
Tangu kipindi kile lakini nitarudi mazoezini, nitarudi.
Sawa sawa, turudi kama ulivyosema utarudi mazoezini, lakini hapa nyuma inaonekana timu ikiendelea na mazoezi. Pengine haya ndio mazoezi ya mwisho au kuna session nyingine ya mazoezi, na utupe ratiba nzima ya timu. Inaondoka lini, wachezaji wangapi wanaondoka, kama kuna taarifa kutoka kwa jopo la madaktari, taarifa yote kwa uongozi, tuje hapo tukianzia hapa mazoezini.
Ya, leo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho ama tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea safari yetu ya kuelekea Tunisia kwenye mchezo wetu wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Esperance. Kikosi kinataraji kuondoka usiku wa leo, kwa maana usiku wa kuamkia Jumatano ama alfajiri ya tarehe 21. Tunataraji kusafiri kuelekea Tunisia tukipitia Uturuki na baadaye moja kwa moja tunaelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wetu. Tunasafiri na jumla ya wachezaji 22, benchi la ufundi pamoja na baadhi ya viongozi kutoka Simba Sports Club. Na tutapata muda wa siku mbili wa kupumzika na kufanya mazoezi, kwa maana tarehe 21 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano tutapata nafasi ya kufanya mazoezi. Tarehe 22 hali kadhalika tutapata nafasi ya kufanya mazoezi pamoja na mazoezi ya mwisho ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Esperance. Kupitia mazoezi hii ya leo, mwalimu anafanya selection ama kwa uchaguzi wa mchezaji gani anaweza kusafiri nao kuelekea katika vita yetu ya mapambano mbele huko dhidi ya Esperance. Na kwa mujibu wa jopo la madaktari, wachezaji 90% wapo katika hali nzuri, ukitoa wale majeruhi ambao wamekuwa kwa muda mrefu kwa maana ya Musa Pinpin Camara, Abdulrazak Hamza, lakini wote waliosalia wapo katika hali nzuri ya utimamu wa mwili na kiafya na wako tayari kwa ajili ya safari kuelekea Tunisia kwenda kuipambania Simba Sports Club.
Kwenye huo msafara kabla hatujaudadavua, wanaondoka watu wote au kuna namna watakuwa wamegawanyika?
Ya wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi wao watasafiri kwa kupitia Uturuki kuelekea Tunisia. Kundi la pili la baadhi ya viongozi wenyewe watasafiri kupitia Qatar na kuelekea Tunisia. Lakini wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi wao watakuwa kwenye msafara wa pamoja kupitia Uturuki na safari yao inaanza tarehe 21 alfajiri ya saa 10.
Baadhi ya wachezaji ambao wametambulishwa kwenye dirisha hili mpaka hivi sasa, Mamadou goalkeeper, Nickson Kibabage, Ismail pamoja na Gue, sio yule alifunga finali, huyu ambaye tupo naye kwenye kikosi chetu, wamo kwenye wachezaji ambao wanasafiri kuelekea Tunisia.
Na kama tutapata muda tutamzungumzia mmoja mmoja ili wanasimba wajue tuna bidhaa adimu na bidhaa nzuri kiasi gani.
Tutakuja, twende hapa, twende hapa.
Lakini wachezaji wote ambao tumewasajili dirisha dogo na kuwatambulisha wote watakuwa kwenye msafara siku ya kesho kuelekea zetu Tunisia, wao na wenyewe wakienda kuianza vita ya kwanza yao ndani ya Simba Sports Club na vita ndani ya ligi ya mabingwa Afrika.
Simba ni klabu kubwa tayari, advance party kwa maana msafara sio wa maandalizi au mtu ambaye ametangulia kule Tunisia, hilo limeshafanyika au tunaenda tu ndio tukiwa msafara huu wa kwanza?
Hatuwezi kwenda kichwa kichwa, hatuwezi kwenda kibubusa. Tayari Vasco da Gama, mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman ameshatangulia muda mrefu Tunisia kwa ajili ya arrangement zote na ameshatoa ripoti ya kwamba maandalizi yote yamekamilika. Anachosubiri ni kuipokea timu na kuendelea na ratiba nyingine.
Kwa kiujumla maandalizi kuelekea mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wetu hadi hivi sasa tupo tayari.
Maandalizi yako tayari kwa asilimia kubwa, na Tunisia Sisi kwetu si sehemu ngeni. Tumekwenda mwaka jana tu tulivyokwenda kucheza na Sfaxien. Kwa hiyo njia tunazijua, mazingira tunayajua na kila kitu kiko tuko familia nacho. Kwa hiyo Vasco da Gama, Abbas Ali Suleiman baada ya kufika Tunis anajua apite wapi, aongee na nani, azungumze na nani, apange na kitu gani na nani, na baada hapo anarejesha ripoti, mambo yanakuwa wewelu wewelu.